Kuna matukio yalitokea miaka ya 90 katika nchi za jirani ambapo tuliona namna gani waandishi ambapo ilikuwa ni chachu ya yale machafuko yaliyotokezea. Lakini hata matokeo yanaendelea hivi kwa siku za karibuni, tunaona namna gani baadhi ya matukio yanapotokea katika nchi ambazo tuko jirani nazo. Kwa hivyo tukaona kabla kuelekea, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi, basi ni vyema tukakaa na waandishi tukapeana mada, alafu tukafanya majadiliano ya pamoja, tukatoka na jambo ambalo litatuwezesha sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa kwa upande huu wa Zanzibar, basi tuwe tunakwenda vipi katika wakati wa uchaguzi. Najua uchaguzi ni mpana. Ukiangalia kwa kawaida tayari uchaguzi umeanza. Nasema na taarifa ambayo ninyi kama waandishi mshaanza kuzitoa, nasema uchaguzi una awamu tatu. Kuna kabla, wakati wa kabla uchaguzi wenyewe, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hivyo tunatakiwa tujipange sote sisi kama jeshi la polisi na nyinyi waandishi wa habari. Lakini hizo za kabla zilishapita na sasa hivi in fact tuko kwenye hatua za uchaguzi ambazo zimeshaanza. Tumeanza kuona vyama mbalimbali vimeanza kuchagua wagombea katika nafasi mbalimbali ambapo washachaguliwa na wanaendelea na hatua hizo, lakini itafika wakati ya siku yenyewe ile ya uchaguzi hasa kupiga kura. Na kueleza kwa ni imani yangu kwa majadiliano ya leo yataibua hoja zenye tija ambazo zitajenga mtazamo wa pamoja na kuimarisha amani ya wananchi kwa vyombo vyetu vya habari. Najua sasa hivi kuna vyombo vingi vya habari. Kuna vya serikali ambavyo tumezoea na vya watu binafsi, lakini tuna vile vyombo vikubwa vikubwa vya watu binafsi, lakini kuna hivi vingine vidogo vidogo ambavyo vimekuwa navyo vina wafuasi wengi. Kwa hivyo tunapokwenda kwa kufuata misingi ya habari, hata kama chombo chako kitakuwa kidogo vipi, basi kitakuwa unakwenda vizuri. Lakini kuna vingine unakuta vidogo vidogo, unakuta naweza kusema waandishi wa habari wengine tunaochipukia, tunaanzisha pengine vyombo alafu tunakuwa ili tuende vizuri tupate watu wengi. Kwa hivyo wakati mwingine taarifa zinakuwa zinatoka wakati mwingine si nzuri, au wakati mwingine hatufati maadili yale ya uongozi ya habari. Ya kipindi jambo limetokezea, ili ujiweke vizuri basi hutaki kufuata zile taratibu. Pengine jambo hili umelipata ili kuhakikisha pengine niende kwenye chanzo cha sahihi cha habari ili kujua kwamba taarifa hii ni sahihi au la. Sasa unapoitoa bila kupata misingi ya uandishi wa habari, nayo inakuwa inaleta shida.
Polisi na vyombo vya habari tuna wajibu mkubwa wa kushirikiana katika kuhakikisha hali ya amani na utulivu inayotamalaki ndani ya nchi yetu inaendelea. Na sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi ambacho kwa upande wa Zanzibar tarehe 28 na 29 tutakuwa na chaguzi kubwa hizi maka ndogo huku. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba wote tuna majukumu na wajibu ambao tukitekeleza kwa usahihi, uchaguzi wetu utafanyika katika hali ya amani na utulivu. Na waandishi wa habari mna wajibu mkubwa. Unapoandika kitu chochote, wananchi wa kawaida wanaamini kwamba chombo fulani au mwandishi fulani kile alichokiripoti au kukiandika au kukitangaza ni kitu sahihi. Sasa kalamu zetu na vyombo vyetu tukitumia vibaya, wakati mwingine tunaleta shida.
Endelea kuwa salama. Usalama ni jukumu la kila mmoja. Kila mdau aliyepo hapa na ambao wako nje watapata taarifa kupitia waliopo hapa ndani. Lakini mpaka leo tunavyoongea hivi sasa, Kusini Pemba iko salama na ulinzi unaendelea, na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarishwa kipindi chote cha uchaguzi kwa hatua zote za kabla, wakati na baada. Kama nilivyosema awali kwamba jukumu la ulinzi wa usalama ni letu sote, kwa maana kwamba usalama unaanza na mimi, wewe, mwisho ni sisi wote. Kwa kila mmoja pale alipo kwa ngazi ya familia, Ukianza kuongelea amani na usimamizi wa watu ulionao na kaya zote zikasimamiwa, mwisho wa siku kila mmoja atakuwa kwenye mazingira salama. Lakini usalama huu utaambatana na kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo.
Waandishi wenu wanakuwa kuna changamoto hata ya mawasiliano baina ya jeshi la polisi, waandishi wa jeshi la polisi na waandishi ambao hawatoki jeshi la polisi. Kwa hivyo na hapa tunaomba jeshi la polisi, hebu mupangalie vizuri ili tuende kazi vizuri. Baadhi ya jeshi la polisi hawajui hata zile ambazo wanazisimamia sheria zao. Kwa hivyo wanakwenda kutana tena na mwandishi ambaye naye hajui hizo sheria. Kwa hivyo inakuwa ni tanga na dau zinakokotana tu. Kwa hivyo hata ule utaratibu tunakuwa tunashindwa kufahamu. Jambo la mwanzo kwanza tuwaombe jeshi la polisi wasichoke. Kama si waandishi wa habari sasa hivi tunaendelea kuwapa vijana wetu taaluma, lakini na jeshi la polisi wale askari wote wanaowapeleka kwenye vituo wawape elimu, wajue kwamba wanakwenda kufanya nini, sio kwenda kujionyesha kuwa wao ni askari. Waangalie kule tunakwenda kufanya kazi gani, kwa sababu tunataka kushirikiana pamoja. Ili tushirikiane pamoja, tujenge taifa letu, sote tuwe na kauli moja.
Kutokana na mazingira ambayo wamejitokeza, wakaona kwamba kuna haja ya kutumia miongoni mwa vifaa vyao ambavyo wanajua kwamba ni sahihi kwa mujibu wa mazingira katika kutuliza amani na utulivu wa eneo husika. Mimi mwandishi wa habari nachukua jukumu langu aidha la kurekodi video au la kupiga picha, lakini tunajikuta katika mazingira ambayo nazungumzia, waandishi wengi tumekuwa waoga, kwa sababu huwa tunakumbana na vitisho, muda mwingine tunakumbana na maneno ambayo wewe mwenyewe tayari unajifanyia ile self assessment, unajua kwamba niko katika mazingira ambayo ni hatarishi. Je, nataka kufahamu katika scenario ambayo tumezungumza, waandishi kupitia jeshi la polisi ambapo ndio muko hapa makamanda na tunafanya kazi kwa karibu na nyinyi. Je, katika mazingira kama haya pengine tunatumia tu mabomu ya machozi, labda watu wamezingira lile eneo katika kuingilia maeneo ya kupigia kura, jeshi la polisi linafanya kazi yake katika kuhakikisha kwamba usalama unadhibitiwa katika eneo hilo. Je, mwandishi wa habari anayo hiyo room, yani kwa maana anayo hiyo nafasi ya kupiga picha pamoja na kurekodi video kama ni sehemu ya taarifa yake kwa mujibu wa kifungu cha katiba ambacho nimekizungumza hapa, sura ya 3 ya ibara ya 11.
Kama haijawafikia fursa kama hii ambayo leo imetufikia waandishi wa habari, tungeomba na kwa wanasiasa iweze kufika taaluma hii ili wajue kwamba huyo ambaye unataka akashiriki pengine katika hali ambayo si nzuri, huyu ndiye ambaye we ukipata fursa ya kuwa kiongozi unakuja kumtawala au kumwongoza mtu ambaye tayari ima miguu hana au yupo katika hali ambayo kwamba si nzuri. Je, wewe utakuwa unamuongozaje ongozaji?